Nani anajua asubuhi ya leo? Kumbe tunajua, nasi twajua ya kuwa Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika, hajasema waliookoka. Sasa ukaokoka lakini bado usimpende Mungu haswa. Haleluya. Unaweza ukaja kanisani lakini bado hujampenda Mungu vizuri. Mtu aliyempenda Mungu, mfano, Bwana Yesu asifiwe. Tuseme watu ambao wana mahusiano, kuna kale ka upendo ka kwanza jamani. Kumbe Mungu naye anakafukuziaga kale ka upendo ka kwanza. Haleluya. Katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 2:4 anasema upendo wenu wa kwanza uko wapi? Kuna ule upendo wa kwanza ambao unapookoka unakuwa nao. Muda wote unasikia kuomba, muda wote unasikia kuhubiri, muda wote unasikia kumtafuta Bwana. Yaani ukitembea kama Yesu anarudi kesho. Yaani kuna namna unakuwa kale kalamu kakiingia unapoanza kuokoka. Ila muda unavyozidi kwenda, mazingira yanavyozidi kwenda, ule upendo unapoa. Na upendo ukipoa, tunaanza kukosa vigezo vya Mungu kufanya kazi na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee hapo Ufunuo 2:4, mtumishi wa Bwana.
Ufunuo 2.
Sijataja hata somo. Sema yetu linasema kuchochea upendo wa Mungu ndani yako. Namna gani ninachochea sasa? Leo tumekuja kuchochea upendo wa Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukitoka mahali hapa tunatoka watu ambao tumechochewa. Haleluya. Wangapi wanataka kuchochea upendo wa Mungu ndani yao? Unakubaliana na mimi kwamba tunapotoka, tunapomaliza mwaka, tuwe tumewaka upendo wa Mungu ndani yetu? Tusomee Ufunuo 2:4, mtumishi wa Bwana.
Amen. Ufunuo 2:4 inasema, lakini nina neno juu yako.
Lakini na wa pili mchungaji, na watatu mpaka wa mwisho. Kwa tujajua mimi na wewe sasa tuko kwenye upendo, tunampenda Mungu sawa, lakini tupo kwenye upendo wa level gani, wa kiwango gani? Mungu anautaka ule upendo wa kwanza ambao ulipompokea yeye ulikuwa umempenda ukampokea.
Amen.
Jamani, wangapi wameokoka mahali hapo? Watanielewa ule upendo wa kwanza. Hivi ule upendo wa kwanza mchungaji.
Hiyo yani.
Yaani mtu unaweza ukamtuma hata akahubirie hapo aogopi mtu. Yaani saizi sasa mchungaji ataniona Bwana mchu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yohana 3:16. Tunapokumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu, tukumbuke upendo wa Yesu. Anasema kabla sisi hatujampenda, alitupenda yeye kwanza. Ndio maana akatuvuta tukaja kwake.
Amen.
Kwa hiyo kilichobaki sisi ili tumsaidie kazi yake hapa duniani ni sisi kuendelea kumpenda yeye.
Yeye.
Nataka tuanze kwa kujifunza tabia za upendo. Ukijichunguza utajua, utaweka upo kwenye upendo wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Lakini mpaka mwisho wa hii ibada wote tutarudi kwenye upendo wa kwanza katika jina la Yesu. Tabia za upendo. Ukisema unampenda Mungu, unatakiwa uwe na tabia zipi? Tukuonaje? Bwana Yesu asifiwe. Yohana 3:16, mtumishi wa Bwana.
Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee,
Ndiyo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yes.
Andika unayeandika kwenye daftari. Tabia ya kwanza ya upendo ni kutoa. Akamtoa mwanaye wa pekee. Na wewe kama unampenda ni lazima ujikubali kujitoa kwa ajili ya Mungu. Hauwezi ukasema unampenda Mungu huwezi kujitoa kwa ajili yake. Wewe utakuwa unaongea tu. Kwa sababu upendo wowote, upendo huambatana na kutoa. Kwa hiyo tumejitoa wenyewe. Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Kwa sababu pasipo hiyo huwezi kumpendeza nani? Huwezi ukasema unampenda Mungu hujitoi kwa ajili ya ufalme wake. Huwezi ukapenda unampenda Mungu hujayatoa maisha yako kwa ajili yake. Kwa hiyo kama wewe unampenda Mungu, manake wewe umejiweka tayari kwa ajili ya Mungu. Mungu, mimi niko hapa tayari kwa ajili yako. Mungu, nipo hapa tayari kutumika kwa ajili yako. Mungu, hapa nipo tayari kuona ufalme wako ukienea. Hata usiposema unampenda Mungu, tukikuona tu tunajua huyu Anampenda Mungu.
Amen.
Huwezi ukasema, anasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Aliyempenda sana, alitegemea labda malaika ndo watajitokeza, lakini alipojitokeza mwanaye wa pekee alikubali kumtoa kwa ajili yetu. Na wakati anampima kipimo cha Ibrahim ili abebe agano lile la kwetu, agano la mafanikio, aliachilia ampime, anaweza akatoa. Na Ibrahim alimtoa mwanaye wa pekee, kwa sababu moja ya kipimo cha kwamba unampenda Mungu, uwezo wa kutoa chochote kwa ajili ya Mungu. Muulize jirani yako, unaweza kutoa chochote kwa ajili ya Mungu? Utasikia hapo sasa. Kuanzia wewe mwenyewe unaweza kujitoa chochote kwa ajili ya Mungu. Hicho ni kiwango cha kwamba wewe unampenda Mungu. Utatoa nguvu zako.
Amen.
Utatoa sauti yako.
Amen.
Utatoa muda wako. Unajua muda Mungu amekupa. Muda Mungu ametupa.
Yes.
Inachukua kumpenda Mungu kumpa Mungu muda. Kuna mtumishi mmoja aliwahi kufundisha kwamba hatutoi fungu la kumi la fedha na vitu tu. Hata Mungu kwenye muda wako ana fungu lake la kumi.
Amen.
Katika masaa 24 Mungu unampa masaa mangapi? Jamani vijana tuko mahali hapa. Mimi ni mwalimu wa vijana. Huduma yangu sana ni ya vijana. Mama, mtu unayempenda ana muda wako. Kila saa. Mpenzi wangu unaendeleaje? Kidogo tu nimekumisi. Kidogo tu, yani? Na unajua si wote hapa ni mabibi harusi eh?
Hata mimi.
Kwa hiyo Mungu anafananishaga mahusiano kama ya bwana harusi na bibi harusi. Mpende Mungu intimately, yani mpende Mungu kwa upendo ule kama unaoupenda mpenzi. Na Biblia mara nyingi kila sehemu ametumia neno mpenzi. Humpa mpenzi wake usingizi. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Kwa Mungu kuna namna anatuadresi sisi kama watu wake anaotupenda sana, lakini sisi tunamwangalia kawaida. Ninaona tukipona asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Angalia kiwango chako cha kujitoa kwa ajili ya Mungu. Ninaona kuanzia leo unaanza kujitoa katika jina la Yesu. Jitoe kila kitu chako. Bwana Yesu asifiwe. Upendo huambatana na kutoa. Yohana 15:13, mtumishi wa Bwana.
Yohana 15.
Kutoa. Mwambie jirani yako kwenye kupenda kuna kutoa. Wewe unajitoa kwa Mungu kiasi gani? Muda wako unaotoa kiasi gani? Nguvu zako unazitoa kiasi gani kuhakikisha ufalme wa Mungu unaenda? Warumi 8:35, mtumishi wa Bwana.
Warumi.